Lakini mwaka huu tumelifanyia maboresho, litafanyika kongamano kwa kushirikiana na kampuni ya Strategies Advisory Limited ambao wenzetu pia wamekuwa wakifanya shughuli za namna hiyo wakati wote. Tumeona sasa tushirikiane kati ya serikali na sekta binafsi. Kongamano hilo litawahusu vijana wengi ambao wamemaliza vyuo mbalimbali, lakini na wale ambao wanatarajia kumaliza vyuo karibuni, aidha yuko mwaka wa mwisho wa chuo, watahusishwa na kongamano hilo. Na lengo kubwa kabisa la kongamano hili ni kuendelea kuona kundi kubwa la vijana ambalo kwa mkoa wa Dodoma wakati wa sensa tulikuwa na vijana asilimia 35, kwa hiyo ni takriban vijana 1,035,000 kwa sensa ya mwaka 2022. Hili kundi ni kubwa ambalo linatakiwa liwekewe mkakati maalum. Kwa lengo kubwa ni kuwafanya vijana hawa ambao tayari wana ujuzi fulani, wana elimu fulani toka vyuo walivyotoka kusoma, lakini wakitoka wanajiuliza niende nikafanye nini? Sasa serikali imetengeneza fursa nyingi, inazo fedha, inayo mitaji, inayo maeneo na vitu vingine vingi ambavyo baadhi ya vijana hawafahamu fursa ambazo Mheshimiwa Rais wetu amezitengeneza. Lakini vile vile wako watu ambao wameshatumia fursa hizo na bado wenzao hawana taarifa, ili wakaweza kuwatia moyo kuwa maisha huku nje si mabaya kama wanavyofikiria, maisha ni mazuri kwa sababu mazingira ya wao kuweza kupata ajira za kujiajiri tayari yapo.
Kwa hiyo nitoe wito kwa washiriki tunaowategemea, ikiwa ni wahitimu wa vyuo pamoja na wale ambao wanategemea kuhitimu ambao wako mwaka wa mwisho, waweze kuja kuchangamkia fursa hii, kuweza kupata nafasi ya kukutana na wadau hawa ambao Ofisi ya Mkuu wa Mkoa kwa kushirikiana na Strategies tumeweza kuwaleta ndani ya paa moja ili tuweze kubadilishana hizo resources. Wale graduate waweze kufahamu ni wapi wanakosea wanapokuwa wanaomba kazi, lakini pia waweze kujua fursa nyingine nyingi ambazo inawezekana kwa namna moja au nyingine hazijaweza kuwa communicated ama hazijaweza kuwafikia, taarifa rasmi haijaweza kuwafikia. Lakini pia waje wasikilize serikali, wasikilize mipango, wasikilize sera, wasikilize namna gani ambavyo serikali kwa kushirikiana na taasisi zake za kiserikali zinaendelea kutengeneza mipango na mikakati namna ya kuwakwamua wahitimu na kupunguza lile gap ambalo lipo la unemployment.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.